Ndugu wa Tanzania, tukiwa tumebakia na muda mchache sana kabla ya kuingia mwaka 2020, naomba nitumie fursa hii kuwatakia kila la heri Watanzania wote kwa kushiriki vyema katika shughuli za maendeleo mwaka 2019, na sasa tunaingia mwaka 2020. Na katika hili nina kila sababu kuanza kuwapongeza watumishi wote wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kutoka ofisi ya TAMISEMI hapa makao makuu, kutoka mikoani kwetu, wilayani kwetu na katika halmashauri zetu. Hakika mwaka huu mmeutendea haki sana. Nimeona mkikuwa jinsi gani mnajitoa katika kuhakikisha mnashiriki vizuri katika miradi ya maendeleo, na hasa katika sekta ya afya. Nimeona kazi kubwa iliyofanyika, ujenzi wa miundombinu ya ujenzi wa hospitali zetu mpya 70 na hali kadhalika kukamilisha vituo vyetu vya afya 352. Hili limenipa faraja kubwa sana. Lakini hali kadhalika kazi kubwa mlioifanya katika swala zima la ujenzi wa miundombinu. Tumeona miji yetu leo hii ilivyobadilika, ujenzi wa barabara za kisasa, uwekaji wa mataa, mifereji na hali kadhalika madampo. Leo hii tunaona Watanzania wakifarijika na kazi kubwa iliyofanywa na tawala za mikoa na serikali za mitaa chini ya uongozi wetu mkuu wetu wa nchi Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hakika Watanzania niwaombe sana, sasa tunaenda mwaka 2020. Tujue kwamba tunaenda kushiriki katika kipindi ambacho tuna kila sababu kufanya mapinduzi makubwa katika tawala za mikoa na serikali za mitaa. Tutakiane kila la heri katika kipindi hichi, lakini kubwa zaidi tuendelee kumwombea rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza aendelee kuwa na afya njema, lakini aendelee kututumikia kwa moyo wake wote. Imani yangu kwamba katika mwaka 2020 tutakuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa sasa kwa vile tunamaliza mwaka huu na tukiwa na nguvu ya kutosha, na hakika tumewatumikia wananchi vizuri zaidi. Sasa niwatakie kila la heri. Mwaka 2020 uwe mwaka wa mafanikio makubwa katika kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais, lakini kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na matunda mazuri ya serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asante sana, kila la heri.